Ndani nimelala na mke wangu. Kunapolala ndani mke wangu ananiamsha, nasikia moto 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 unawaka huko. Katoka nikakurupuka ndani, nikawa namgongea mpangaji wangu hapo ndani. Bablai bablai amka. Bahati nzuri akaamka, tukatoka nje. Kutoka nje mpangaji wangu mwingine ana fremu la viatu hapo. Akaniambia leo moto unauchukuliaje? Tuchukue pikipiki tuwakimbilie fire chap. Kutoka hapa tunafika Luna tunakutana na fire ndo anakuja kwenye eneo la tukio. Baada hapo fire alipofika wamezima moto na tunashukuru kwa kazi yao walioifanya leo, wamejitahidi, ni kazi yao nzuri sana. Na waendelee hivyo hivyo na jitihada zidi kuongezeka. Kwa mama mwenye nyumba ni mtoto wake anaolewa. Ila leo walikuwa wanafanya ile inaitwa ni kitchen party sijui kwenye ukumbi hapo. Kwa hiyo watu walijumuika katika ukumbi kwenda kwenye sherehe ya kumwaga, ambapo kesho ndiyo harusi yake Ijumaa. Baada ya watu kutoka kusali, ilikuwa harusi yake ifanyike. Baada ya kuolewa hapo atoke na mume wake aondoke. Ndio bahati mbaya kutokea tukio kama hilo.
Kwa hiyo sherehe iliendelea au ikawaje tena?
Sherehe haijaendelea tena, imeishia hapo baada ya kutokea tukio hili.
Nasikia mayowe chumba cha pili yangu, mtoto anaita, jamani moto, jamani moto, jamani moto, jamani moto, jamani moto, jamani moto. Itabidi nikurupuke. Nikatoka nje. Kutoka nje naona juu ya bati kunatoka moshi na harufu inawaka. Baada ya kuona moshi na harufu inawaka, ibidi mimi nivunje mlango kwa nguvu, nianze kutoa watoto ndani ili niwanusurishe. Hatimaye nikaenda tena kwa kule mtoto anakoita jamani moto, nako nikasukuma mlango, wale watoto wakatoka ndani wote, ikabidi tena nikawaokoa nje. Nikaenda tena chumba cha pili, wale nikawagongea nao wakaanza kukurupuka, wote tukatoka nje. Kwa hiyo sasa kilichotusaidia mayowe ya mtoto na kuona moto, wote tukakurupuka kweli, kwa uwezo wa Allah tukatoka wote salama ndani. Ila vitu ndio vimeteketea, ila watoto wote tumeokoa salama, tumewaweka hapo nchi ya jirani. Kwa hivyo ndio jinsi ilivyokuwepo hapo.
Nyumba zilizoungua ni mbili, yaani hizi nyumba ziko wenyewe wanasema ni 2 in 1, ambayo ni nyumba ya mtu mmoja lakini akawa mara mbili, ambapo katika hizo nyumba zilikuwa zina jumla ya vyumba 11. Katika vyumba 11 zilikuwa vinatumika kama store na makazi, na makazi yalikuwa ni kaya tano tu, ambayo ilikuwa na wapangaji wanne pamoja na wenyeji wenye nyumba kwenye kaya moja.
Labda kuna madhara yote kwa binadamu.
Madhara, hakuna madhara kwa binadamu, hatuna kifo wala majeruhi. Kwa maana tukio hilo wakati linatokea watu wote hawakuwa katika nyumba zao, hawakuwa kwenye makazi yao, walikuwa kwenye sherehe. Ya wito wangu kwa wananchi wenzangu wa Morogoro ni kwamba tunapokuwa tunapata tukio lolote la moto, na washauri sana kabla ya kufanya jitihada zozote wapige 114 kwa ajili ya kutoa taarifa katika kituo cha zimamoto na uokoaji, ili sote tuweze kufika kwa wakati na kuweza kutoa huduma ya kuokoa pamoja na kuzima moto. Vinginevyo, kwa kutoa jitihada zao wenyewe na kusubiri moto mpaka unakuwa mkubwa, inasababisha madhara makubwa zaidi kama ambayo tuweze kuyakuta hapo.
Kwa.
Lakini sambamba na hilo, bila kutoa taarifa hiyo ambayo waliweza kuitoa, pengine hapa ni zaidi ya kaya 16 zingeweza kuwa zimeathirika na moto huu. Kwa hiyo eneo hili lote kesho tungeamka tupakiwa ni majivu matupu.